Naamini kazi hii ni yetu sote. Mimi sisemi kazi ni ngumu, ingekuwa ni ngumu nisingeiomba. Hii kazi si ngumu, kazi ni ya kwetu sote. Leo tunaondoka hapa tukiwa na kauli yetu mbiu ya mshikamano, na kila mmoja wetu aliyokuwa familia ya mpira, aliyokuwa kwenye ukumbi, atashiriki kwa sehemu moja au nyingine kuongoza mpira, sababu unaweza ukawa hujapata nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini unaweza ukawa una mchango mkubwa wa kuongoza mpira pasipokuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunazo kamati mbalimbali, kamati za mashindano, kamati ya soka la vijana, kamati ya soka la wanawake, kamati ya soka ya tuzo na kamati zingine nyingi ambazo ziko kwenye katiba. Kwa maana hiyo, sote tuliokuwepo hapa ni viongozi. Asitoke mtu hapa akaamini kwamba huu mpira utaongozwa na sisi tuliokuwa mbele. Kila mmoja aliyothubutu kugombea na ambaye hakuwahi kugombea tutamuongeza, lakini tunahitaji kuona kwamba ana nia ya dhati katika kuongoza mpira katika mkoa wetu wa Arusha. Kubwa zaidi, nalizungumza hili bila uoga. Arusha tumekuwa ni uzuri sana kukosoa kwenye mitandao. Tumekuwa ni wepesi sana wa kujivua nguo sisi wenyewe, kutoa siri za chumbani kwetu. Kamati yangu ya utendaji na secretariat ambayo tutakayoiunda, tunahitaji secretariat iliyokuwa na uadilifu. Tunahitaji watu waliokuwa na uadilifu. Tunahitaji watu ambao watakayefanya kazi usiku na mchana. Kama wewe utajiona kwamba hautoshi, nikikupa teuzi ya kuhudumu, ni bora ukasema mapema kuliko kuingia. Yoyote ambaye atakayeweza kwa mbio hizi, tutamwacha njiani, hatutamaliza naye. Mjatupa hizi nafasi sisi hapa kwenda kuvaa beji na kujitapa kwenye mitandao, tumechaguliwa kuwa viongozi, lakini mmetupa hizi nafasi kwenda kutenda haki. Tutakaa na timu za wazee, tutakaa na wazee wenzetu ambao waliotutangulia kwenye uongozi, kushirikiana nao pamoja. Tutakaa na vijana ambao wenye maono ya kuupeleka mpira kwenda mbele mpaka ifikapo 2027 tuwe na timu mbili ligi kuu. Haya yasiwe maneno ya kwangu peke yangu, hayo ya kwetu wote. Tunaye hazina kubwa sana za wazee, tunaye hazina sana za vijana, tunazo timu za maveterani zina watu ambaye ni vichwa. Kupitia mimi hapa kamati yangu na nyie mliokuwa huko, ni sehemu ya kushauriana, sio kwenda kuandikana kwenye mitandao. Mimi nahitaji sana kukosolewa, sikatai kukosolewa, nikosolewe vizuri sana. Natoa tamko rasmi kwa secretariat itakayekuwepo, makamu wangu mwenyekiti na wengine wajumbe. Wilaya ambayo haitakuwa inaendesha shughuli za mchezo tutaiacha njiani. Kanuni iko wazi kabisa, wilaya inatakiwa iwe na ligi na timu zisipungue 10 na isichezwe chini ya miezi miwili mpaka mitatu. Kuna waraka ambao umetoka TFF, watu wanaudharau. Watu wamekuwa sasa hivi ni wa kuendesha mabonanza tu. Unashangaa mtoto kwa miaka 16 anasajiliwa kwenye mabonanza. Mabonanza ni sisi tucheze ambao wachezaji wa staff. Na bonanza lolote katika wilaya itakalochezwa bila kupata kibali, hilo si bonanza halali. Tuwekeze kwenye soka la vijana, tuwekeze kwenye soka la wanawake, tuwekeze kwenye soka la levo. Itakuwa ni aibu 2027 tunaenda kwenye AFCON, timu ya taifa ina mchezaji hata mmoja yuko Arusha. Haiwezekani. Tutarudi kwenu, mtatuoji. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, Wote mliokuwa hapa ni viongozi,